Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya kuapishwa, huku rais anayemaliza muda wake Donald Trump akisema imekuwa heshima kwake kuhudumu kama rais wa Marekani.
To serve as your president has been an honor beyond description. Thank you for this extraordinary privilege, and that's what it is, a great privilege and a great honor.
Lakini kuelekea kuapishwa kwake Joe Biden, hali ikoje katika eneo la Washington DC?
Ni kama hali ya taharuki ndani ya Washington DC. Wale majeshi wa National Guard wamemwagwa kila kona, hawaruhusu umati wa watu kuelekea pale kama vile kuapishwa kwa Rais Trump ama kama vile Rais Obama alivyoapishwa.
Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa unafanyika hii leo nchini Uganda, pamoja na mamea wa majiji wakiwa katika ushindani mkali katika jiji la Kampala. Wapiga kura wanasemaje?
Tumejiandaa kuchagua. Najua sasa kama ni uchaguzi, kila mtu ana mtu wake rohoni mwake, ila tumejiandaa kumchagua yule tunayemtaka, mtu ambaye atashughulikia maoni yetu, anaweza akasaidia kuyapeleka mbele.
Na katika gumzo hii leo tunajadili iwapo Marekani itakuwa na mtizamo tofauti kimataifa baada ya kuingia kwa utawala mpya wa Joe Biden. Na kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Habari kuu asubuhi ya leo ni kwamba rais anayeondoka wa Marekani Donald Trump ametoa wito kwa raia wa taifa hilo kuombea utawala unaokuja, lakini katika ujumbe wake wa mwisho kama rais hakumtaja mrithi wake kwa jina. Esther Luambano na taarifa kamili.
Bwana Trump amesema anajivunia kile alichofanikiwa kufanya katika kipindi cha miaka 4 alichoongoza Marekani, akiangazia mikataba ya amani aliyoianzisha Mashariki ya Kati na kuweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza katika miongo kadhaa kutoanzisha vita yoyote. Lakini sheria nyingi alizotunga au kuamuru zinaweza kubadilishwa hivi karibuni na rais mteule Joe Biden. Mwanahabari wa BBC nchini humo amesema kuwa utawala wa Trump milele utakumbukwa kama utawala mbaya ulioharibiwa sifa na uvamizi wa bunge. Rais mteule Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wanatarajiwa kuapishwa rasmi leo hii Jumatano.
Ujerumani inatarajiwa kuongeza muda wa masharti makali walioyaweka ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona hadi katikati ya mwezi ujao wa Februari. Tayari shule zimefungwa, maduka yasiyo na umuhimu pamoja na sehemu za burudani. Barakoa zimefanywa lazima kuvaa kwa mtu yeyote anayekuwa katika maeneo ya umma na vituo vya usafiri. Waajiri wamepewa agizo la kuwaruhusu wafanyikazi wao kufanya kazi nyumbani hadi katikati ya mwezi Machi. Akitangaza masharti hayo baada ya mazungumzo na viongozi wa mkoa, Kansela Angela Merkel amesema hatua hii ni muhimu kutekelezwa sasa ili kuzuia milipuko mikubwa kama yale yanayoshuhudiwa Uingereza na Afrika Kusini.
Es gibt ernstzunehmende Hinweise, dass die Mutation B1
Anasema wamegundua aina hiyo mpya ya kirusi nchini Ujerumani, lakini hawajui inasambaa kwa kiasi gani, ila wanasayansi wamewaambia kuwa bado haijasambaa sana na kuna nafasi ya kudhibiti hatari, na itakuwa vibaya sana kufikiria kwamba wana muda mwingi.
Wir müssen ihn bis zum
Lazima wachukue hatua sasa.
2020 verlängern. Danach bleiben die Schulen grundsätzlich geschlossen, beziehungsweise die Präsenzpflicht bleibt ausgesetzt.
Hatimaye ni kwamba utafiti mpya wa shirika la afya duniani WHO unatoa wito wa hatua za haraka kuchukuliwa ili kupunguza uchafuzi wa hewa na kuokoa maisha ya zaidi ya watu milioni 7 kwa mwaka. WHO inaamini uchafuzi wa hewa ni moja ya sababu kuu za magonjwa duniani. Katika bara la Ulaya, utafiti umegundua kuwa uchafuzi wa aina mbili za hewa husababisha vifo vya mapema katika miji karibu 1000 na kuzipunguza kwa viwango salama kunaweza kuzuia vifo vya mapema vya zaidi ya watu 50,000 kila mwaka. Katika mji mkuu wa Uhispania Madrid, 7% ya vifo vya kila mwaka vinasababishwa na uchafuzi wa hewa. Hii ni BBC.
Na taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Hii leo upo nami Leonard Mubali. Tuanze moja kwa moja kuangazia yale tulionayo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden tayari amewasili Washington DC usiku wa kuamkia leo kuapishwa kwake rasmi. Amehudhuria maalum na kuwakumbuka watu zaidi ya 400,000 waliokufa kwa ugonjwa uliosababishwa na virusi vya korona. Bwana Biden amezungumza kwa kifupi kabla ya kukaa kimya kidogo.
To heal, we must remember.
Ili kupona lazima tukumbuke. Ni ngumu wakati mwingine kukumbuka, lakini ndivyo tunavyopona. Ni muhimu kufanya hivyo kama taifa. Ndio sababu tupo hapa leo. Kati ya jua na machweo, wacha tuangaze taa kwenye giza pamoja. Dimbwi takatifu la tafakari, kuwakumbuka wale wote ambao tumewapoteza.
Remember all whom we lost.
Wakati huo huo, rais anayemaliza muda wake Donald Trump ametoa salamu zake za mwisho akiwa madarakani. Katika video iliyotumwa kupitia mitandao ya kijamii, Trump amesema amefanya kile ambacho aliweza kukifanya na kuhudumu kama rais wa Marekani, na limekuwa jambo la heshima sana kwake katika maisha yake.
To serve as your president has been an honor beyond description. Thank you for this extraordinary privilege.
Anasema kuwa kuhudumu kama rais wenu limekuwa jambo la heshima kuliko maelezo.
We must never forget that while Americans will always have our disagreements, we are a nation of incredible, decent, faithful, peace-loving citizens who all want our country to thrive and flourish and be very, very successful and good.
Nashukuru sana kwa heshima hii kubwa. Lazima tukumbuke kwamba wakati Marekani inapambana na changamoto zetu, sisi ni nchi yenye upendo na wananchi wake wana umoja ambao wote tunataka nchi yetu kustawi na kuwa na nguvu na kuwa na mafanikio makubwa sana.
We are a truly magnificent nation.
Sisi ni nchi nzuri sana. Shughuli za kuapishwa kwa rais mpya wa Marekani zinatarajiwa kufanyika hapo baadaye hii leo, huku Rais Trump akithibitisha kuwa hatoshiriki, badala yake atakuwa na sherehe za kumwaga zitakazofanyika katika moja ya hoteli zake. Naam, lakini tukisalia katika taarifa hiyo hiyo, je, wengine wanaoishi nchini Marekani kutoka Afrika Mashariki wanazungumzieje hali ilivyo kuelekea kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden? Awali nimezungumza na Lucy Mashua ambaye yeye ni mwandishi wa habari na mwanaharakati wa kusaidia wakimbizi waliopo nchini Marekani. Nikazungumza pia na Ali Badawi ili kujua nini maoni yao.
Hali huku Marekani iko tofauti na viapisho vingine ambavyo huwa vinaendelea, kwa sababu nafikiri mnafahamu kwa mwezi wa kwanza tarehe 6, yani tunasema kama ni ugaidi wa kinyumbani ulitokea pale kwenye makao makuu ya ubunge, na kukawa kuna vitisho ambavyo vinaendelea. Yani majasusi kama wa FBI, CIA wamegundua mambo mengi ambayo yamepangwa na makundi ya ukuu wa weupe, yani white supremacy, wabaguzi wa rangi, yani tofauti, yani mambo tofauti tofauti tu. Wamekuwa wakiwa mara nyingi huwa wanashirikiana na anayeondoka Trump. Kwa hiyo hali ya ulinzi ni mkuu sana. Kuna wanajeshi ambao wako on duty, yani tuseme ni wale ambao kabisa sasa hivi wanastahili kuwa vitani, wamesimama laini ya kwanza. Kwa hiyo watu weusi ambao wako na watoto vijana barubaru, mimi nikiwa mmoja kama mzazi, unaogopa.
Hali ilivyo sasa ni kama tu vile ambavyo mnavyoona katika vyombo vya habari, ni kama hali ya taharuki ndani ya Washington DC. Wale majeshi wa National Guard wamemwagwa kila kona, na kuapishwa kwa Biden kutakuwa kuna utofauti kidogo, kwa sababu hawaruhusu umati wa watu kuelekea pale kama vile kuapishwa kwa Rais Trump ama kama vile Rais Obama alivyoapishwa.
Katika maisha ya kawaida ya kila siku na shughuli zenu mnazozifanya huko, kuna lolote ambalo limeathirika kutokana na taharuki hiyo?
Sasa kwa upande wangu mimi ninapoishi ni kama nusu saa hivi kufika Washington DC. Niko katika jimbo la Maryland ambalo liko tu nje tu ya Washington DC. Kwa upande huu kwetu hakuna tofauti yoyote.
Namna hiyo ni Ali Badawi pamoja naye Lucy Mashua wanaoishi Marekani kama walivyozungumza nami. Lakini bila shaka wengi wanajiuliza Joe Biden ni nani hasa? Historia yake katika siasa ikoje? Halima Nyanza kwa ufupi anamwelezea Joe Biden.
We've won with the most votes ever cast for a presidential ticket in the history of the nation.
Leo Jumatano Januari 20, Joe Biden ataapishwa kuwa rais wa 46 wa Marekani baada ya kutangazwa mshindi wa kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika mwaka uliopita na kuweka rekodi ya jaribio lake la tatu kuwania nafasi ya kuingia ikulu ya Marekani, White House.
This nation, all cities and all parts of the country.
Joe Biden amemshinda rais anayemaliza muda wake Donald Trump na kumlazimisha kuongoza nchi hiyo kwa awamu moja tu. Na haikuwa rahisi kumtoa madarakani rais huyu wa 45 wa Marekani ambaye amedai kuibiwa kura na kutoyakubali matokeo yaliyompa ushindi Joe Biden.
This was a fraudulent election.
Licha ya Trump kushindwa kuthibitisha madai yake hayo, wafuasi wake pia wamehitimisha uongozi wake huo kwa kuvamia bunge la nchi hiyo na kufanya vitendo vya kihalifu, hali iliyochafua sura ya nchi hiyo na kumpa kibarua zaidi Joe Biden kuisafisha Marekani katika uongozi wake. Joe Biden alizaliwa mwaka 1942, mume na baba wa watoto. Safari yake ya kisiasa haikuwa rahisi kutokana na changamoto alizozipata maishani, ikiwemo kufiwa na mke wake wa kwanza na watoto. Hatimaye amefanikiwa baada ya ndoto zake za muda mrefu kuwania kiti hicho. Alianza safari yake hiyo ya kuwania kiti cha urais akiwa na miaka 45 alipotangaza uamuzi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1988.
I announce my candidacy for President of the United States of America.
Lakini hata hivyo alijitoa mapema wakati wa kampeni mwaka 1987. Mwaka 2008 alijaribu tena bahati, lakini haikuwa yake tena na kuamua kujitoa mapema, hali ambayo baadaye ilimpa nafasi pia kwa mgombea urais kupitia chama cha Democrats na mshindi wa uchaguzi wa mwaka huo Barack Obama kumteua kama mgombea mwenza na hatimaye makamu wake wa rais.
So let me introduce to you the next Vice President of the United States of America, Joe Biden.
Mwaka 2020 Joe Biden alitangaza kuwania kiti hicho tena na kupambana na Rais Donald Trump anayemaliza muda wake. Joe Biden anashika nafasi hiyo ya urais baada ya miaka 36 ya kukalia kiti cha useneti na kuwa makamu wa rais wakati wa uongozi wa Rais Barack Obama kwa takriban miaka 8. Wakati Marekani ikikabiliwa na changamoto ya virusi vya korona na masuala ya ubaguzi wa rangi, huku akiweka mikakati ya fursa mpya za kiuchumi kwa wafanyakazi, kuangazia zaidi mabadiliko ya tabia ya nchi, haki, afya na ushirikiano wa kimataifa.
If we do it together. God bless you all. Thank you, thank you, thank you.
Namna hiyo ni Halima Nyanza akitueleza kwa ufupi kwamba Joe Biden ni nani. Ehe, na kulia kwangu hapa na mkuta oh yes.
Oh yes.
Sasa utaenda kwenye sherehe ipi, kwa Trump ama kwa Joe Biden?
Dunia kijiji, mimi nahudhuria zote tu.
Aya.
Asante Mubali Leonard Athman. Tuanze kwenye soka basi, ambapo michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani inaendelea. Tanzania imekubali kichapo cha 2-0 kutoka kwa majirani zake Zambia, huku Guinea ikichapa Namibia 3-0. Leo wenyeji Cameroon wataingia dimbani kuumana na Mali, huku Burkina Faso Burkinabe wakicheza na Zimbabwe. Kwingineko, ligi kuu soka England imeendelea kwa michezo miwili, West Ham ikichapa West Bromwich 2-1, Leicester City 2, Chelsea 0. Sasa Leicester City inapanda mpaka kileleni mwa EPL ikiwa na alama 38 ikifuatiwa na Manchester United yenye alama 37 huku ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Leo Man City watavaana na Aston Villa huku Fulham wakiwa wenyeji wa Manchester United. Mamlaka nchini Australia imesema wachezaji wengine wawili waliowasili mjini Melbourne kwa ajili ya kushiriki michuano mikubwa ya tennis ya Australian Open wamekutwa na virusi vya corona. Hatua hii inakuja huku wachezaji wengine kadhaa wakiwa wamejitenga baada ya kukutwa na virusi hivyo, huku baadhi wakitaka michuano hiyo kuahirishwa. Takriban wachezaji pamoja na makocha 1200 wamesafiri kwenda Melbourne kwa ajili ya kushiriki michuano ya tennis ya Australian Open itakayoanza Februari 8. Katika masumbwi basi, ugomvi unaolipa huu Mubali. Mkali wa uzito wa juu duniani Deontay Wilder anatarajia kupambana na Charles Martin katika mchezo ambao bado haujapangiwa tarehe. Hatua hii inakuja licha ya Wilder kutaka kurejea mpambano wake dhidi ya Tyson Fury ambaye anatarajia kucheza na Anthony Joshua. Tukumbuka kwamba mpambano wa kwanza kati ya Fury na Wilder, Fury alimchapa vilivyo kabisa Wilder. Fury anasema mchuano wake na Anthony Joshua utakuwa wa kusisimua zaidi ya ulivyokuwa dhidi ya Wilder. Kwa ufupi kabisa, tetesi za soka basi, mkurugenzi wa michezo wa Paris Saint-Germain Leonardo anasisitiza kwamba klabu hiyo bado ina malengo ya kusaini mkataba na mchezaji nyota wa Argentina Lionel Messi mwenye miaka 33 ambaye mkataba wake unamalizika Barcelona msimu huu. Kwingineko, Chelsea wanajiandaa kuvunja rekodi yao ya uhamisho wa kumsaini mchezaji wa Borussia Dortmund Erling Braut Haaland mwenye miaka 20 msimu huu licha ya mchezaji huyo wa Norway kutoa kifungu cha thamani ya pound milioni 66 ambacho Hakitatumiwa hadi 2022. Na mkurugenzi wa masuala ya kiufundi wa AC Milan Paolo Maldini amesema uhamisho wa deni kwa ajili ya mlinzi wa Chelsea Fikayo Tomori umekamilika na muda wote anaweza kuenda katika klabu hiyo. Sasa Mubali, katika maisha jitahidi kwa namna yoyote ile uwezavyo kutafuta raha, kwa sababu shida zinakuja zenyewe tu.
Ndehe. Naam. Namna hiyo. Habari kuu asubuhi, rais mteule wa Marekani Joe Biden awasili Washington DC kwa ajili ya kuapishwa, huku rais anayemaliza muda wake Donald Trump akisema imekuwa heshima kwake kuhudumu kama rais wa Marekani. Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa unafanyika hii leo nchini Uganda, wakati ambapo mamea wa majiji wakiwa katika ushindani mkubwa katika jiji la Kampala. Na katika gumzo hii leo tunajadili iwapo Marekani itakuwa na mtizamo tofauti wa sera zake za kimataifa baada ya kuingia kwa utawala mpya wa Joe Biden. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati. Mimi ni Leonard Mubali. Kwingineko ni huko nchini Uganda ambapo uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa unafanyika hii leo nchini Uganda, huku mamea wa majiji wakiwa katika ushindani mkali jijini Kampala. Lord Mayor anayetetea kiti chake Erias Lukwago wa chama cha FDC anakabiliwa na ushindani wa wasanii wawili. Wakati huo huo, tume ya uchaguzi ikiwa imepokea matokeo ya vituo 1200 vya kupigia kura ambavyo havikujumuishwa wakati akitangazwa rasmi Rais Museveni kuwa mshindi. Mwandishi wetu Isaac Mumena anasimulia.
Waganda baada ya zoezi la uchaguzi wa rais na wabunge leo wanaamkia tena uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa kote nchini. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, vituo vya kupiga kura vinatarajiwa kufunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Uchaguzi wa leo ni kuchagua mwenyekiti wa wilaya, meya wa miji, ikiwa kuna ushindani mkali katika jiji la Kampala, kukiwa na wagombea wanne. Meya anaitetea kiti chake Erias Lukwago. Lukwago anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa msanii Joseph Mayanja maarufu Jose Chameleone ambaye ni mgombea wa kujitegemea kupitia chama cha NUP. Msanii mwingine ni mgombea wa chama tawala cha NRM Daniel Kazibwe maarufu Ragga Dee ambaye ana matarajio makubwa ya kurudisha kiti cha meya kwa chama tawala cha NRM. Mgombea mwingine Nabira Nagai kupitia chama cha NUP cha Robert Kyagulanyi. Uchaguzi uliomalizika, chama cha NUP kilishinda karibu viti vyote vya ubunge katika wilaya ya Kampala isipokuwa kiti cha ubunge wa jiji la Kampala kilichohifadhiwa na mbunge wa kujitegemea Mohamed Nsereko. Wapiga kura wanatoa hisia zao kuhusu uchaguzi wa leo.
Na tuko tayari kuchagua vile tulichagua urais na wabunge. Asubuhi tutaamkia kuchagua wale ambao tunapenda, wale ambao watatusaidia katika mji wetu Kampala.
Tumejiandaa kuchagua. Najua sasa kama ni uchaguzi, kila mtu ana mtu wake rohoni mwake, ila tumejiandaa kumchagua yule tunayemtaka, mtu ambaye atashughulikia maoni yetu, anaweza akapeleka tusaidia kuyapeleka mbele, mtu ambaye ukimwakitu ama ukimwambia like suluhisho lako atawasaidia.
Kwa mjibu wa tume ya uchaguzi, vifaa vya kupiga kura vilisambazwa mapema katika majimbo ya kupiga kura, kama anavyoelezea msemaji wa tume ya uchaguzi Paul Bukenya.
Kubanga enteekateeka eyo
Katika uchaguzi uliopita vifaa vilichelewa, lakini leo vifaa vimepokelewa mapema ili zoezi kuanza mapema saa 1 asubuhi. Hivyo natoa wito kwa Waganda kujitokeza kwa wingi katika zoezi la leo na ni muhimu sana.
kulonda kuno kukulu nnyo.
Wakati huo msemaji wa tume ya uchaguzi Paul Bukenya amesema kwamba matokeo ya uchaguzi wa rais wa vituo 1200 ambavyo vikujumuishwa wakati wanamtangaza Rais Yoweri Museveni kuwa mshindi, wameyapokea na kuyajumuisha kwenye mtandao wao.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Tukigeukia waridi wa BBC, Alice Booth na mumewe John Booth walikutana na kufunga ndoa wakiwa wapenzi wenye umri mkubwa, nje kabisa na matarajio yao ya kawaida ya kibinadamu. Alice na John walikuwa na umri wa miaka 45 na 53 mwingine, na mapenzi yao chanzo chake ilikuwa ni kupitia mitandaoni. Bi Alice baada ya kupoteza mume wake na baba yake, watoto wake watatu, hakutarajia kwamba angelikuwa na mume mwingine tena kiasi cha kujaliwa hata kupata mtoto.
Alice alizungumza na Ann Ngugi kuhusu kile alichokitaja kama muujiza wa mapenzi katika makala hii ya Waridi wa BBC.
Mimi nilimpoteza mume wangu wa kwanza mwaka wa 2008. Nilikuwa na miaka 33 na yeye alikuwa tu amekuwa na miaka 34 alipokufa. Niliachwa na watoto watatu, lakini mwaka wa 2013 nilishikwa na kansa, nikaenda India nikapata matibabu, na miezi kadhaa ikipita mwaka wa 2014 madaktari kule India wakasema kansa imeisha, na ikawa hivyo mpaka wa leo. Mwaka wa 2015 nilikuja huku Marekani kumtembelea dadangu mdogo. For that mimi nilikuwa ninaingia online dating kwa website, napatana na watu, tunaongea na hawa, lakini sikuwahi kupata mtu ambaye nilifikiria alikuwa na seriousness ya kuwa mume. Siku moja niliingia online na nilipatana na mwanamume mmoja ambaye ni Mmarekani lakini amezaliwa kule Uingereza. Alikuwa mtu mwenye utu.
Alice, umeelezea vizuri safari yako ya maisha. Kumekuwa na misukosuko, lakini pia kunaonekana kumekuwa na habari njema. Lakini tukijua jinsi ambavyo wakati mwingine watu wanaokutana kwenye mitandao, wakati mwingine unakutana na walaghai, ni kipi ambacho kilikupatia imani kwamba huyu mtu mpenzi wako ambaye mlipatana naye kwamba angekuwa ni mtu mzuri?
Tukiongea niliweza kuona dhamiri yake na nikaona kwamba huyu ni mtu mzuri.
Kumekuwa na muujiza kati yako na huyu mume ambaye mlipatana kwenye mtandao, ya kwamba mlijaliwa mtoto ilhali kulikuwa ushapewa dalili na daktari kwamba huenda hungejaliwa watoto tena.
Ndio tulipopatana nilimwelezea kwamba mimi nilikuwa nimeshakuwa mgonjwa wa kansa na kwamba madaktari walisema singeweza kupata mtoto mwingine kwa sababu hiyo, na tukakubaliana kwamba yenyewe kulingana na umri ambao sisi wote tulikuwa nao, mimi nilikuwa na miaka 43 tulipopatana na yeye alikuwa na miaka 51, na tukakubaliana kwamba kupata watoto ingekuwa jambo ambalo halingekuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa na mipango yake, kwa sababu tulipooana tu hivi ni baada ya miezi 2 nilishika mimba bila hata kujua, na mtoto akazaliwa. Ni mtoto mkubwa, ni mtoto mzuri, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Hatukuwa tunatarajia hata kidogo.
Naam, ni maajabu ya mapenzi mitandaoni, kumbe wa kweli wapo. Ni Waridi na Ann Ngugi. Moja kwa moja sasa tugeukie katika gumzo leo, ikiwa ni siku ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Joe Biden kama rais wa 46 kwa taifa hilo. Mwaka huu shughuli hizi zinafanyika nje kabisa ya utaratibu uliozoeleka, ambapo tangu mwanzo mara tu baada ya uchaguzi Rais Donald Trump alikataa kuyakubali matokeo hayo. Hivyo katika gumzo leo tunaangazia na kwa kina ili kuweza kuona dunia inajifunza nini kwa hiki kilichotokea na tutarajie nini kutoka katika uchaguzi huu. Kuangazia kwa kina ninao wachambuzi hapa wa kimataifa, ambapo naye mwandishi wa siku nyingi Mohamed Abdurrahman, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia ninaye mchambuzi wa siasa za Marekani Muberwa Bandio, karibu Muberwa.
Asante sana.
Naam, tuanze moja kwa moja kwamba leo ndio leo, pamoja na Trump kuonekana anapinga hadi mwisho, hatimaye Joe Biden anaapishwa kama rais wa 46. Nini taswira mpya katika nafasi hiyo ya urais kwa visa mikasa iliyojitokeza ukilinganisha na safari kama hiyo kwa marais waliotangulia, Abdurrahman?
Kwanza niseme ni tukio muhimu sio tu kwa Marekani bali dunia kwa jumla. Baada ya miaka 4 ya mitihani tuliyoshuhudia iliyosababishwa na sera zilizogubikwa na utata za utawala wa Donald Trump tangu ndani ya Marekani kwenyewe hadi nje ya taifa hilo, hii leo ulimwengu unashuhudia mabadiliko na unatarajia kwamba mabadiliko hayo yataweza kuleta afueni sio tu kwa Marekani bali katika siasa za kimataifa. Taswira iliyopo ni kuwa tunajifunza kubwa ni kwamba katika utata wowote unaohusiana na uchaguzi ni mahakama tu ambazo zinaweza kuwajibika na kulinusuru taifa na janga kubwa zaidi.
Naam.
Hapo awali tulikuwa tukifikiria kwamba mambo haya yanatokea tu katika nchi zetu za Kiafrika, lakini sasa tunajifunza kwamba suala zima la demokrasia na siasa kwa jumla Halina mipaka na
Halina mipaka. Nitarejea kwako. Tumeona hivyo, lakini Donald Trump mfanyibiashara huyu bilionea, tutarajie kwamba atapewa heshima gani? Ni mstaafu wa namna gani huyu atakavyoishi huko Marekani, Mubelwa?
Nisema kwamba baada ya muda nafikiri hizi hasira pengine zitaanza kuisha, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo watu watakuja kuvitambua. Ni kweli kwamba pengine amefanya mambo mengi kwa namna ambayo si ya kawaida na haijafurahisha wengi, lakini hakuna mtu anayeweza kufikiri kabisa kwamba hakuna ambacho ameweza kufanya. Vipo ambavyo vimefanywa na pengine haviwezi kuonekana hivi sasa, na ndio maana umeweza kuona kwamba kuna watu milioni 75 ambao wameweza kupiga kura. Kwa bahati mbaya sana amekuwa adui wake binafsi kwa kauli zake, katika matendo yake. Trump ni mmoja kati ya watu wachache ambao naweza nikasema kwamba ameweza kufanya baadhi ya vitu vizuri kwa namna mbaya, vikaja vikaonekana ni vibaya, lakini baada ya muda ninaamini upo muda ambao watu watarudi nyuma kuanza kumtafakari tofauti.
Na namna hiyo, wakati dunia ikichambua mchele na chuya kwa yale aliyoyafanya Trump, Marekani ni taifa ambalo limekuwa likijinasibu kwa uimara katika mifumo, demokrasia, ulinzi pamoja na usalama wa ndani. Hawakumjua kwa kina Trump, Bwana Mohamed Abdurrahman, kwamba ni nani mpaka amewafikisha kwenye mwisho wa namna hii unaobadili picha halisi kabisa ya Marekani.
Bila shaka hawakumjua na wamemjua baada ya yeye kuingia madarakani na kuanza shughuli zake za utawala. Kubwa zaidi katika hali hii ambayo tunaizungumza hivi sasa na ambayo imewavunja moyo sana wa Marekani wengi nchini humo ni kwamba ameahidi mengi, lakini ameshindwa kuyatimiza kutokana na sera zake mbovu. Na hasa baada ya kuingia madarakani tu tunakumbuka kwamba alikuja na ile kauli mbiu kwamba Marekani kwanza, na yaliyofuata hapo baadaye tumeyaona, amekiuka mikataba chungu nzima ya kimataifa na mengine kuifuta, na hali kadhalika hali aliyoikuta aliikoroga na imekuwa mbaya zaidi. Na kwa maoni yangu mimi binafsi, bila ya kuzungumza mengi, ni kwamba utawala mpya wa Biden utakuwa na kazi nzito katika kipindi cha miaka 4 ijayo.
Naam. Na Mubelwa, sasa tuangalie kwa ushawishi. Umejaribu kuangalia hapo kwamba kadri muda unavyokwenda watu watachambua mabaya na mazuri aliyoyafanya Trump. Unauangalia vipi ushawishi wake? Ndo kusema kwamba litakuwa gunia la misumari kwa uongozi wa Joe Biden, kama ambavyo tumemsikia Mohamed hapo akidokeza kwamba anaona utapata shida utawala ujao.
Na mimi nianzie na mtazamo wangu binafsi ni kwamba iwapo kweli naamini watu wengi ndani ya Republican na hata ndani ya Democrat wanaomba Donald Trump akutwe na hatia katika hii kesi ambayo inakwenda katika Senate. Kwa sababu hiyo itakachomfanya kwanza, itamfunga yeye ashindwe kugombea, lakini pili itawafunga wale ambao wanagombea wasitake ushawishi kutoka kwake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba anaanza movement, ana watu wengi nyuma yake wanaoamini katika anachoamini, ana uwezo wa kuwavuta wale watu hata katika kitu ambacho anakuwa anawadanganya. Kwa hiyo ni kitu ambayo ni kama silaha alionayo katika siasa, na kwa bahati mbaya amekuwa akiitumia katika mambo hasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ana ushawishi mkubwa, ataendelea kuwa nao. Namna pekee ambayo itakuwa ni kumnyamazisha ni kumkuta na hatia na kumfungia kushiriki katika siasa, kwa sababu sio tu hataweza kugombea, lakini pia hataweza kuwaunga mkono wale ambao wanataka waende wafanye anachokifanya yeye.
Naam, shukrani sana Mubelwa Bandio, lakini shukrani sana Mohamed Abdurrahman. Tumejaribu kuangazia kwa kifupi tu. Nikiangalia ukurasa wa Facebook hapo, Henry Kideulo anasema kwamba huyu Trump, utawala wa Joe Biden utabadili mengi tu aliyoyafanya Trump. Shukrani msikilizaji kuwa nasi katika Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo ni David Nkya, fundi mitambo ni Esther Luambano. Endelea kutembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com, zimo zinazofanya vizuri humo uweze kuangalia na kusoma kwa kina Joe Biden ni nani. Kukuaga jioni, kumbuka ni Dira ya Dunia. Naitwa Leonard Mubali, kwa heri kwa sasa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.